Saidia watu. Tutaangalia pesa aliibiwa, mnasema ni 2,000. Nitaona huo wizi wa 2,000 dola wakati mimi nimedonate milioni 79 mwaka huu kama zitoka kwa Mauzinde. Naomba mtume tafadhali. Mimi sipendagi ujinga. Send it to me right now. Taplay one by one. Ni tena na flip na kamera. Yeah. Please. Yeah, mimi sipendagi. Sipendagi ati watu wanaenda pembeni wanatengeneza kitu then wanaleta kwenye social media. Mimi Rich Adore, ati Rich amefanya wonderful. Let's go. Let's go for it. Yeah. Mauzinde, umekosa maisha, umedipotiwa na you will never go back to Canada. Hautaenda Canada back kwa sababu after this one ninatuma hii live, naituma ubarozini Dar es Salaam kwa sababu huwezi rudi Zanzibar, you are stuck in Dar es Salaam. Nitatuma da. You abuse my name. Hujainipatia.
Nimeshakutumia, nimeshakutumia.
Umenitumia? Haya, ngoja kidogo. Haya.
Nimeshakutumia hizo hapo.
Ngoja nizidownload. Thank you so much. Wacha nizitume kwenye simu nyingine isitoke hapa uzianisend. Wewe nitume uzuri sasa. Mmeona guys uzuri wa kuwa na simu nyingi. Mimi sikwambia I have one phone. Niko na simu moja. Mambo ni kwa ushahidi. Haya, kuna voice zake akiongelea kwa mimi nimemtapeli dola 2,000, si ndio? Haya. Wacha nizisave kwanza. Niziforward kwenye simu nyingine. Huu ndio ushahidi utakao mfunga.
Habari zenu, habari zenu.
Anaenda kuwa ban sasa hivi. Gift, I swear, naenda kuzituma ubarozini kidogo. Wacha nizitume kwenye simu nyingine kwanza, so niwe nazo in case ya. Okay, there you go. Haya, nao tunaweza enda nalo hata ukiweka nani WhatsApp yako nini, tuko nazo. Haya, naomba sasa uendelee, uanze mwanzo kwa utaratibu. Naomba guys mrekodi na mpost hivi vitu.
Nimeshakutumia ulichokuwa nacho lazima, nimeshaongea kwangu nilipoitwa.
Asante, nashukuru. Na umetuma kwa sababu ulitumiwa. Sasa naomba sasa uanze mwanzo, then nianze kuziplay. Watu wa rekodi alivyokuambia Mauzinde wakati wa kutafuta. Kwa sababu mimi unajuaga sina hizo maskendo na sijawahi kufanya hivyo. Sasa naomba uanze mwanzo. Hey, mimi ulimjua Mauzinde after mimi, si ndio? Mimi ndo nilianza. So Mauzinde alikwambia hivi, watu wa rekodi guys, mna rekodi short, mna post. Mau, sasa nataka nikuchanganye ambapo hutapata visa anywhere. So umerudi Tanzania, utalima goba. Mwaka huu Zanzibar hutaenda na da hutakaa. Sasa hao masikio vipande, sijui utakuwa wadanganya wapi watu wa ufukweni. Yalikatuaje? Ha, twende naro ekwe. Haya ndugu yangu, haya ulipokea simu.
Mimi sina la kuanzia mwanzo, naanzia hapa hapa nilipoishia.
Hapo tulipoishia, twende naro. Mi live zangu zinajisevu.
So that's it mean wakati mimi nimepigiwa simu kwamba natakiwa kuenda kwa ajili ya hiyo kesi ya Mau, mimi nimeenda na nilivyofika migration nilimuita na kisi ndugu yangu mpendwa, nikaweka kabisa ofisini, niko hapa nasubiri niingie.
Yeah.
Zamu yangu ilipofika mimi nikaingia. Nilipojua ya kwangu mimi niliwaambia tu ushahidi ambazo nyinyi mko nazo ni hizo hizo ambazo mimi niko nazo. Kwa hiyo
Hao ni watu wa UNHCR.
kama Rich amefanya na wale watu wale wakaka ambao wako kwenye community ya LGBT ambao wako Kenya ambao wako kwenye grupu ya Angel.
Kidogo kidogo na nini, kidogo nisikumyuti tatu peke yake tafadhali.
It happening. Mimi nikaenda migration kwa sababu niko community ya Angel hapa penye niko hapa natumikaga community. So nilipofika mimi nikaambia wazungu na wale watu nikawaambia ambavyo nyinyi mmeona na ndio hivyo mimi nimeona.
Ujinga.
Kwa hiyo nyinyi mlishapata kwenye ile maproof, kuna namba za muhusika, mumtafute sasa nyinyi wenyewe mumpigie. Mimi nimefanya step yangu, mumeniita kama muhusika, nimekuja na Bahati mbaya wala bahati nzuri, kwa watu ambao wanahusika na hili jambo, baadhi yao wengine ni wakimbizi, wako pale kwenye kambi kule Kakuma, kama ni Kakuma, mimi sielewi Rich. Mimi nilichofanya nika deposit cha kwangu nilichoitiwa, nikarudi kwangu kunyumba, nimekuja kutuliza kisini. Unanielewa?
Sasa unaona wakati Gift, tuache unafiki. Mimi wakati napigiwa na mimi watu wa nani wa UN hawakunipigia. Enda weke miziki huko tafadhali, ama nikutoe. Wakati napigiwa na watu wa nani wa ubarozini, wao wameniambia kwamba unakumbuka you are US citizen na hatupendi jina lako lichafuliwe. Je, do you have something to say about this? Nikamwambia yes, absolutely. Unakumbuka nilikwambia walinipigia na nitapost video? Umeona video niliposti?
Mi sijaangalia.
Naomba uvisit. Na nikasema video itabaki hapo. Nikawambia mimi sijawahi kufanya hivyo, na in short simjui, ile ya kumjua ninamfahamu, ile ya kumsikia, kwa sababu mimi sijawahi kumuona uso kwa uso. Wakati tulikuwa tunamsaidia, unakumbuka walitoa nani two different visa, aende Marekani aende Canada, yeye akachoose Canada. Akaambiwa Marekani na Canada they don't support Swaiba Buri, na hiyo ndio ilifanya Nyako akapoteza kazi, kwa sababu alikuwa na drive truck ya embassy ya US nchini Germany. Yeye akaendelea kuchama mtu anaitwa Mohamed Kijogo. Baada ya hapo, niko na hizo video zote, I can provide to you. Akakuwa deportation, wakasema kwamba bado hujakuwa unajua Canada lazima uwe na miaka 3 ndio upate uraia, na Marekani miaka 5, ila unaweza kuwa mwaka mmoja Canada na mwaka mmoja Marekani ukapata kitu kinaitwa Uingereza permanent resident. Wakamwambia we can't do this. Wakamwambia number one, Tanzania hakuna vita. Number two, umekuja hapa hutaki kuheshimu social media unavyozitumia. Alikuwa anaweka watu mpaka dirishani kama sisi tunaonyesha magari nini, si tumekaa huku, na namwambia usije kunya kwa table, utapasuka mkundu maraya na huo unene wako kama kinguruwe. Aya, ningefanyaje Gift? Mfano mimi ningeingilia serikali? Should I go inside the government and tell them, hey, you can't send this person back to Africa because ako na insecurity? How should I do that? Yeye kama hajui ako na insecurity. Alikuwa anafanyaje? Na watu walikuwa na wachamba ni watu wa London. Remember? Unajua? Tena they are citizen in the UK, United Kingdom. Ningefanyaje? Hebu nisaidie hapo mdogo wangu.
Mimi like something ambayo naweza nikakwambia, madam, umeshasema ubalozi wameshakutafuta, mimi nishatafutwa kama mhusika wa LGBT. Nimeongea yangu results na we umeongea yako na ya, nimeongea yangu result.
Yeah. And thank you so much. Yeah. Mimi nimewaambia wanipigie but nataka mban. Sasa hivi I will pay money my lawyer in Tanzania. Tunaenda Tanzania. Mimi na huyu Msenegali na rafiki yetu mwingine. Desmond, right? Desmond is traveling, right? Together with us.
Desmond Area.
Desmond, yeah. Okay, yeah. Yes, Desmond tunaenda naye Tanzania. I will make sure amemban passport ya Tanzania. Yeah. I make sure ameiban kabisa.
So it means like it means like
No, najua ina sound so bad kwa sababu nitakuwa nimefanya kitu cha unyama, ila kwa nini aende aniongee vibaya wakati sijawahi kula pesa yake? Gift, beba hicho kiatu. Mimi nina watoto, mimi nina jina kubwa kwenye social media. What should I do? Hebu watu mcomment.
Ama niwasikilize watu voice ndo waamue? What should I do? Anatakiwa kuwa ban, asiwahi kupatiwa visa ya any white country, akae tu Tanzania, akatwe masikio yote, because that's very sad. Mi na watoto wakisikia kama nimeharibia mtu na wakati yeye amejiharibia, is not fair. Gift, mimi na unavyonijua ni mtu wa kula 2000 za dola za mtu.
A passport. So there's something I can say.
Do you think it's possible?
Unajua mi ni kwa sipendagi kuweka kazi yangu clear, lakini hapa juu yako mimi narudia.
I know, lakini this one, I'm sorry. It have to be on public kwa sababu alitumia watu tofauti. You never know nani anaweza zitoa hizo audio in future.
Na but the real you can say thanks for God because ilifika kumusika kama unajua iko the member of community Canada.
Sijawahi maisha yangu. Wacha wa mubani. Sio wewe peke yako, nimepigiwa mpaka na embassy ya US Dar es Salaam.
No, mimi nasemea kiupande wangu kwa sababu mtu alianza kuitiwa kwanza because ni the member of ile timu unaelewa. So sasa ingefika kwa mikono ya wale watu wenye akili zao zishakaruka ingekuwaje?
Yeah.
That's why you communicate.
Sasa bora mbani basi asiwahi kurequest visa yoyote, ama najua hii live atatumiwa, ama ajue ku apology, aombe msamaha, lakini pia hata akiomba msamaha staki anipigie anymore. I don't want any conversation between me and him. Number one. Number two, sijui kama watamruhusu kumpatia visa ya Canada ama ya Marekani unless ajaribu ya Australia, na pia Australia watago through ile process yake. Unajua wanauliza, have you been in any white country? Yes, where? Wanaangalia, ukidanganya wakiweka passport number wanaona. Niko na passport yake, naweza report ama nikuonyeshe? I have it, let me show you. Yeah, naweza tu piga simu.
No, don't show the passport.
Siko. I don't, we mi sijali. Yes, amewatumia my voice note yangu. Ati nikimwambia kwamba hold on one second. We, mi sipendagi watu wajinga kwenye maisha yangu.
Watu wanadai kwenye comment eti play maaudio. Ata play baadaye, no now. Please.